Huku maandalizi ya kuapisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ukizidi kushika kasi katika uga wa Kasarani, kaunti ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta naye hii leo amepokea heshima zake za mwisho kutoka kwa wanajeshi huko Lang'ata, ambapo rais amewasihi wanajeshi kuunga mkono serikali itakayochukua usukani wiki ijayo inayoongozwa na Rais mteule William Ruto na naibu wake mteule Rigathi Gachagua.
Together with those of other security agencies, will continue to be crucial in ensuring our national security. So I salute each and every one of you, ladies and gentlemen, for your commitment and dedication to duty, your selfless service to our country, and I ask that you remain steadfast and support the incoming administration, just like you have supported my administration and that of my predecessors.
Bila kutaja majina ya Ruto wala Rigathi, Rais Kenyatta amesema kuwa vitengo hivyo vya usalama vinasaidia serikali kuu kuafikia ahadi zake pamoja na kuboresha huduma kwa Wakenya.
As we depend on God to protect our beloved country, we all look upon you to implement this prayer by defending our territorial integrity and sovereignty and by always being mission ready. I want to thank everyone who has walked the journey of building our nation with me, and once again, in particular, the Kenya Defence Forces.
Hivi karibuni Rais Kenyatta amekuwa akishikilia kuwa atakubali uamuzi wa Kenya katika uchaguzi mkuu na mahakama kwa uamuzi wao, ila kiongozi wake amesalia kuwa kinara wa Azimio One Kenya Raila Amolo Odinga.
Let us pray.
Aidha, Rais Uhuru na Rais mteule Ruto watapatana ana kwa ana wiki ijayo, ambapo Rais Kenyatta atampa Ruto mikoba za uongozi. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.